Spika mstaafu wa Bunge la Tanzania Mzee Pius Msekwa amesema Chama cha Mapinduzi hakiwezi kukubaliana na maoni au mpango kuongeza muda wa kiongozi yoyote katika kipindi cha miaka 5 kilichopo kikatiba kwa hivi sasa. Mzee Msekwa ametoa kauli hiyo wakati huu ambapo mbunge wa Chemba kupitia CCM Juma Nkamia amefikisha hoja binafsi ya bunge kushawishi kuongeza muda wa utawala kutoka miaka 5 hadi 7, huku mbunge John Heche wa Tarime Vijijini akitaka muda upunguzwe kutoka miaka 5 hadi 4. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Rehema Salim.
Hatua za wabunge hao wawili ndizo zilizotusukuma kuzungumza na spika mstaafu Pius Msekwa, ambaye kwa nafasi ya uzoefu wake bungeni anaona tayari kuna tafakari nyingi zilizofanywa kabla ya taifa kuamua kipindi cha utawala kuwa miaka 5 na si vinginevyo.
Hapo ndio Mwalimu Nyerere akaingia akasema, mimi nashauri tufanye mitano mara mbili, miaka 10 inatosha. Mkipata kiongozi mbaya miaka 15 ni mingi sana. Msisahau hilo. Kwa hiyo nashauri tuweke miaka 10 kwamba kama ni mbaya angalau tumvumilie kwa miaka 10 tu, alafu basi. Naona ndivyo hoja ya miaka 10 ilivyopita. Si kwamba ile mingine haikufikiriwa, ilifikiriwa. Ndio maana ninapowasikia sasa watu kuna mbunge mmoja anapendekeza kwamba tuende kwenye miaka 7, mimi nataka kumjulisha kwamba hili si wazo jipya, tulishalifikiria na likakataliwa. Kwa hiyo mimi nina imani CCM itaendelea kulikataa hilo. Tutabaki kwenye miaka 5 tu mara mbili basi.
Na ndivyo lilivyokuwa nakuja huku kwamba kuna watu wanapendekeza huku miaka 4, 7, nataka muongeze rais. Na
Tulishapita kote huko. Hayo yote tuliyafikiria wakati ule, lakini yakakataliwa na chama hiki hiki cha CCM. Kwa hiyo sidhani kwamba chama kiko katika nafasi ya kufikiria mabadiliko ambayo kilishayakataa siku za nyuma. Ndio mawazo yangu.
Lakini vipi kwa mtoa hoja Juma Nkamia, amefikia wapi katika kuisukuma hoja yake ipate kuungwa mkono?
Hoja yangu bado haijawa public. Ninachosema kwenye hoja yangu ni kwamba tunaangalia ukomo wa bunge. Hakuna mahala nilikomtaja rais. Tunazungumza ukomo wa bunge kwamba badala ya miaka 5 uende miaka 7. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu ukiangalia kwanza gharama tunazotumia kwenye uchaguzi ni kubwa sana. Ukienda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ni sawasawa na uchaguzi wa uchaguzi mkuu, kwa sababu gharama tunazotumia ni kubwa mno. Sasa kwenye hoja yangu pengine kama itakubaliwa, nataka tuwe na uchaguzi wa serikali za mitaa uende sambamba na uchaguzi mkuu. Kwa maana nyingine ni kwamba tupige kura 4, kwamba kura ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji au mtaa, kura ya diwani, kura ya mbunge na kura ya rais.
Kwa mujibu wa katiba hivi sasa, mathalan, rais ataongoza kwa miaka 5 na baada ya hapo ataruhusiwa tena kuwania kipindi kingine cha muda huo, japo ni tofauti kwa nafasi za ubunge na udiwani ambao hawana ukomo kwa sasa.